Francis Njoroge Njogu ama Njosh, na mimi ndio CEO wa Youth Sports na Talent. Leo hii tuko na furaha sana, tumeanza our sub county meetings, imekuwa very successful. Tumekuwa na watu wa Rongai, tukitoka hapa pia tunaenda kukutana na watu wa Nakuru East and West, na tumeona watu wamegojea Governors Cup vizuri sana na tunafurahi sana. Ile tu ningependa kusema na kuassure watu, hii Governors Cup iko, hii si ile inaambiangu ati itakuwa alafu inakosa. Na zile zawadi zote zenye governor alipromise zitakuwa, na wale watu wote ama zile teams zote zimeregister zitacheza. So leo tumekuwa hapa tukishirikiana na FKF na pia county officers. Tulikuwa na chief officer Gitau, tuko na chief na wengine kukuja kuweka muhuri ile mambo yenye wananchi wanataka. So leo tumepanga, tumepata maoni. Kama vile mnajua hapa Rongai kuna teams mingi sana za Grannies. Rongai ndio inaongoza kwa teams za Grannies, na tumeongea, tumekubaliana nao vile tutarun hiyo tournament na wamefurahi sana, kwa sababu wakati tulikuwa tunaanza preparation ya tournament hatukuwa tumefactor in grannies, tulikuwa tumesema male na female, but tumekuja kuona hawa grannies ndio wengi sana na wameregister teams na wanacheza vizuri sana. So tumeongea na tumechukua maoni yao. Tukitoka hapa tunaenda Nakuru na tutaenda kaunti mzima ili tuweze kupata maoni ya wale stakeholders ama wale wenye teams na pia wenye clubs. Asanteni sana.
Majina ni Francis Oliele, mimi ni chairman ama mwenyekiti wa Football Kenya Federation Nakuru County, na leo tumetembelea hapa Rongai kuhusiana na maandalizi ya Governors Cup ambayo inakuwa sponsored na gavana yetu Susan Kihika, na kama kawaida kwamba hii mipango imeendelea kutoka hapo awali, teams zikaregister. Nashukuru sana vile tumepokelewa hapa Rongai Sub County na teams kutoka ward zote tano, na wameonyesha kwamba wako tayari kwa tournament ya Governors Cup ambayo ni ya kwanza kabisa katika Nakuru County. Kwa hivyo ningependa sana kushukuru governor wetu kwa hii kazi amefanya, na ajue kwamba amefanya kazi kubwa sana. Ukiona hii umati ya watu wote kutoka kwa sub county yetu, na kila mmoja hapa amesimamia timu yake. So ukiona namba ya watu wote ni namba ya teams ambazo zimekuja kwa hii mkutano. Hawa ni watu ambao wako na vijana wengi sana nyuma yao, na benefit ambayo itakuja na hawa vijana ni nyingi kupitia talent scouting, kwa sababu kama FKF tukishirikiana na county government na governor vile ametuamuru ni kwamba after hii tournament angependa kuona outcome yake ni gani, na outcome kubwa hii tournament ni scouting of talents and making sure that our talents are well exposed to other levels kama kule juu. Tunataka tuone vijana wetu kutoka Nakuru County wanacheza kwa Premier League, wengine wameenda majuu wanacheza kwa national team, and that will happen kupitia kwa hii tournament ya Governors Cup. So langu ni kusema asante kwa stakeholders wa Rongai kwa kutukaribisha, na nimeona kabisa kweli mko tayari, na mimi kama chairman wenu wa football kwa county nimeshukuru na kuridhika kwamba mko tayari kucheza tournament. Thank you.
Asante.
Asante sana. Jina langu ni Gitau Kamau, Chief Officer wa Public Participation, na leo nimeongoza mkutano wa Public Participation wa Governors Cup hapa Masinjeri, na la muhimu hapa ni kumshukuru Governor Susan Kihika kwa sababu hii tournament itahusisha makabila yote na age groups zote za Nakuru County, na hii itakuwa ku unite, kulete watu wote wa Nakuru County washikane pamoja, wawe kitu kimoja, na hii ni njia moja ya kupigana na ukabila ambao tunaona mahali pengine watu wengine viongozi wanautangaza. Susan Kihika anataka kutuunganisha tuwe kaunti moja, makabila zote ziwe pamoja, na hii tournament itasaidia sana kulete makabila yote pamoja ili tuwe na amani hapa Nakuru. Asante.
Kwa majina ninaitwa Esther Kirui ambaye ni kiongozi wa Grannies wa Tumaini, na nimefurahi siku ya leo kwa sababu tumekuwa na mkutano ambayo utatupea nguvu mpya, kwa sababu tunapofanya mazoezi tunaendelea kuwa na nguvu mpya. Na sisi kama Grannies tunashukuru gavana wetu kwa kutukumbuka, kwa sababu anaona ni vizuri aweze kutusaidia kwa mazoezi haya. Licha ya magonjwa ambayo yanatusumbua yataweza kupunguka. Ya kwanza arthritis, stress, na pia kitu kingine ni kuwa na ushirikiano na watu tofauti. Tutakuwa tukiwa na ushirikiano, Tunacheka, tunakuwa na afya. Hatutakuwa na masumbufu tena katika watoto wetu, tukiwaambia ya kwamba watupeleke hospitali, tukiwaambia ya kwamba tunaumwa, lakini mazoezi haya yametuleta mbali sana, na zaidi ya yote tunashukuru gavana kwa kutukumbuka, na tunajua ya kwamba atazidi kuwa pamoja nasi, na sasa hata yeye ameona ya kwamba ni vizuri tutembee na yeye, hata niacha nyumbani kwa sababu nimefanya mazoezi na nitaweza kutembea vizuri. Mungu aweze kumbariki na wabariki viongozi wote ambao wameandaa hii mkutano ya siku ya leo na wajalie mema. So tunasema Mungu azidi kutubariki kwa pamoja. Nakuru County iwe kaunti moja ya kazi moja, tukiwa pamoja. Hatuna tofauti wa makabila na hatuna tofauti. Nakuru ni pahali Kenya yote inapatikana. Mungu aweze kuwabariki. Asante.
Kwa majina naitwa Kelvin Lagat, natoka Mosop Ward, Secretary General wa timu inaitwa Blooms FC ambayo inacheza regionals. Kwanza kabisa wacha nishukuru waandalizi wa tournament hii ambayo iko karibu kuanza. Naweza sema imeanza kwa sababu tulikuwa tukiarifia kwamba kuna tournament ya governor ilikuwa ikiandaliwa. Tumeshukuru kwa sababu siku ya leo tumefanya public participation ambayo imekuwa ni amani sana. Tumesomewa sheria na tunashukuru kwa sababu imefanywa in collaboration with FKF. FKF ni bodi ambayo iko na inacheza mpira na sheria. Sheria hii itatuongoza ili tusikuwe na goonism kwa sababu kila kitu itafuatwa kulingana na venye imepangwa. Tunaomba kwamba tushirikiane, wale ambao ni viongozi wenzangu wa teams, tushirikiane tuongoze, kwa sababu sisi tumekuja kama viongozi tunaelewa sheria. Wale watu ambao tunaongoza pale tu disseminate your information pale chini kuwe cascaded, ili tunapoendelea kucheza at least by the end of the tournament tupate ku achieve the purpose ya tournament. Purpose ni nini? Umoja, tujuane, to make connections. Yeah, to make connections, alafu kuna kijana atajulikana pale chini, talent yake ikuwe nurtured. So tunaomba kwamba pale chini tufanye mambo ambayo inafaa ili hiyo tournament ikuwe successful na achieve its purpose. Tunashukuru sana na tunaombea viongozi wote mibaraka ya Mungu kwa sababu hii kazi ni ya kujitolea pia kuongoza watu. Tunajua timu iko na fans na hao watu wote wenye wako nyuma yetu. Kuongoza hao watu wote sio rahisi. Tunashukuru sana ofisi ya Governor Susan na tunasema two terms. Sijasikia mtu akisema, tumesema ni two term kwa sababu tumeandaliwa mambo mazuri na tunaambia wale wengine ambao wanataka hii kura. Scorecard, mambo kama hii inaongeza scorecard. Mkiyapanga mambo kama haya, at least tunasema okay, at least kama ingekuwa hiyo tournament singejua Susan. So pangieni, sisi tuko hapo, alafu tucheze hii tournament na tulete umoja, kwa sababu uwanjani tunacheza na mpira moja, alafu ifanye aje itu unite watu wote wanafukuza mpira moja, inamaanisha nini? Si ni unity? So Mungu awabariki na walinde. Asante. Tunamwambia governor endelea hivyo na Mungu azidi kukubariki ili uendelee kukua, ili uendelee kutupangia. Si kaunti zote inapanga mambo kama haya. Tunajua tuko na 47 counties. Umesikia how many counties imetengeneza Governors Cup? Ni chache sana. So tunashukuru governor na tunaambia Mungu aendelee kumshikilia, tumshikilie pia na aendelee kutupangia. Tuko nyuma yake na tunamsupport na tunamwambia endelea hivyo hivyo. Mungu ambariki sana.